I would also like to express my gratitude to SOS Children Villages for choosing Zanzibar, in particular the South District, to host this esteemed workshop. Dhati kwa uongozi wa wizara kwa kushirikiana na SOS kwa kufanya project au shughuli hii ikiwa na lengo zima la kuleta maendeleo katika nchi yetu. Hizi ni juhudi maalum ambazo serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa viongozi wetu Mama Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Mwinyi wamekuwa wakizifanya kwa maksudi kwa kutaka ushirikiano au kuleta hatua hizi chini kabisa ili kufikia lengo lililokusudiwa katika hatua nzima ya kuendeleza na kuimarisha vijana wetu hasa watoto. Sina budi kutoa shukurani zangu za dhati kwa washiriki wote waliotoka nchi mbalimbali ndani ya Afrika na nje ya Afrika. Wote hawa wamekuja kwa lengo zima, si kuja kutembea, bali ni kufanya kitu kwa madhumuni yao na pamoja na nchi zetu kwa jumla.
Kuwarudisha watoto katika familia zao, mara nyingi watoto tunawapokea, tunawatoa katika familia zao, wamekuwa katika hali ngumu labda au hali hatarishi, ndio tunawachukua tunawaweka sisi. Baada ya kukaa nao kwa muda, sasa tunawarudisha katika familia zao, pengine kwa mama yake na baba yake, pengine kwa mjomba wake, pengine kwa shangazi yake, ndio tunawarudisha huko. Kwa hivyo jambo la kudhulumiwa, jambo labda kama atabaguliwa, linakuwa mara nyingi halifanyiki. Na tukisha kuwarudisha kule, si kama tumewaachia mkono moja kwa moja, bado tutakuwa tunawafuatilia kwa karibu kuona kwamba sasa kama jambo la elimu wanapata elimu, kuona sasa kama labda kama shughuli za kujipatia riziki basi tunawezesha ili waweze kujipatia riziki. Pengine kijana kishakuwa mkubwa sasa, kashamaliza kusoma, anataka kwenda kwenye jamii sasa ili apate kufanya maisha yake. Kwa hivyo tutamwangalia kwa karibu sana mpaka tuhakikishe kaweza kusimama kwa miguu yake miwili na anaendesha maisha yake yeye kama yeye.
Kwa majina naitwa Anthony John Binamungu, ni mkurugenzi wa miradi wa SOS Tanzania na Zanzibar. Nimekuwepo hapa kama mshiriki katika warsha kubwa iliyoleta pamoja nchi zipatazo 9 za Afrika pamoja na wafadhili wetu wanaotoka Denmark na Austria. Na tulikusanyika hapa kwa siku 5 kuanzia siku ya Jumatatu mpaka leo katika kujadili afua zinazotekelezwa na mradi wa kuwaunganisha watoto yatima ambao wamekuwa wakilelewa katika vituo vya kulelea watoto yatima katika nchi hizo zipatazo 9 ambazo ni Kenya, Ethiopia, Malawi, Ghana, Zanzibar, Tanzania bara pamoja na nchi nyingine kama Rwanda na Malawi, ambao tulikuwepo hapa kujadili mipango kazi ambao tuliupanga kwa mradi mpya ambao ulianza mwaka 2021 na unatekelezwa ndani ya nchi hizo 9 na unatarajia kuhitimishwa mwaka 2024 ukiwa na malengo makubwa ya kuwaunganisha na familia zao watoto yatima ambao wamekuwa wakilelewa katika makao ya kulelea watoto yatima katika nchi zetu. Na lengo kubwa ni kuwaunganisha kwenye familia katika mfumo ambao utawafanya watoto wasirejee tena kwenye makao ya kulelea watoto yatima. Na jukumu kubwa letu ni kuhakikisha kwamba tunawaunganisha kule na wanaendelea kunufaika na huduma zetu wakiwa ndani ya familia zao, na vile vile tunajitahidi kuhakikisha kwamba familia zao nazo zimesaidiwa kwa namna moja au nyingine ili ziweze kuendeleza huduma zinazohitajika kwa watoto hao. Lengo la warsha hii ilikuwa ni kupitia uzoefu wa nchi mbalimbali kutoka nchi mbalimbali katika kipindi hiki cha utekelezaji, ili uzoefu huo uweze kutusaidia kukamilisha mradi mwaka 2024 katika viwango tarajiwa.
Asante sana.
Asante sana.
Kidogo inatosha.